Kuna watu kweli umewapatanisha na Kristo? Kuwapatanisha sio lazima usimame uhubiri mkutano wa Injili. No. Unaweza ukamwendea mtu mmoja mmoja ukazungumza naye. Mimi nilikuwa nazungumza na watu ambao wamemaliza vyuo na hawana ajira. Nikamwambia ajira mbona zipo? Mbona kazi zipo? Mbona ofisi ziko wazi na tunahitaji watenda kazi? Kama umekosa ajira, umepeleka vyeti vyako huku na huku, umeapply hamna kazi, mwambie Mungu, nikiamka asubuhi ninafanya kwako. Nitatembea hapa mtaani, nitashuhudia watu wanne, nimemaliza siku. Nirudi nyumbani nioge, nijiandae kwenda fellowship. Kila siku nitashuhudia watu wanne watano, wanne watano, wanne watano, wanne watano. Unapofanya namna hii, unaifanyia kazi ofisi, manake ofisi yako iko busy. Utawaleta watu kwa Yesu, utawapatanisha watu na nani? Na Mungu. Na mwisho wa siku kinachotokeaga nini? Shetani akiona ofisi yako ya upatanisho inafanya kazi kuwaleta watu kwa Yesu, kuwapatanisha watu na Yesu, kwa sababu hauna ajira, anachofanya nini? Wanakaa wao wenyewe wanasema, mwachilieni huyu jamaa apate kazi, tukimwacha huku mtaani anatumalizia watu wetu, fungulieni mlango apate kazi, tena apate kazi awe busy kabisa, akose hata muda wa kushuhudia. Unashangaa milango ya kazi inafanya nini? Inafunguliwa.